Tell them that this is from the Bible. We just put it on the card to make it easy to read.
Waelezee kwamba hii ni Biblia, ni vile imechapishwa kwa kadi iwe rahisi kusoma.
So read to them Romans 3:23.
Wasomee Warumi 3:23.
Wewe
Oh, some tu. Warumi 3, Romans 3:23.
Storage is full. Nipeleke vitu.
3:23.
23.
Tunasoma neno.
Kiswahili language. Nasema hivi, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Yeah. So then just very simply explain what that says.
Hiyo unaeleza venye inaeleza
In the book of Acts in chapter 8,
katika kitabu cha Mitume mlango wa 8,
the Ethiopian is reading from the scroll of Isaiah.
Kutoka kwa maandiko kwa chuo cha Isaia,
And Philip asked him, "Do you understand what you read?"
na yule toashi aliulizwa, na unaelewa ni nini hicho unachosoma?
And he said, "How can I unless someone explains it to me?"
Na akasema siwezi, pengine mtu anielezee.
And that is what our role is.
Na hapo ndio tunaingilia
That we need to explain the scripture
kwamba tunafaa kuelezea maandiko
so that someone who is not saved can understand.
ili mwenye hajaokolewa aelewe.
Romans 3:23 is easy to understand.
Warumi 3:23 ni rahisi kuelewa,
And just tell them.
unawaelezea
See, that verse says it's not just me and you who disobeyed God.
na unamwelezea kwamba mstari huu unaonyesha sio mimi na wewe tu peke yetu tumefanya dhambi kwa Mungu.
The Bible says everyone who has ever lived has committed sin.
Biblia inaonyesha kwamba kila mtu ambaye ameishi amefanyia Mungu dhambi.
So we are all separated from God because of sin.
Kwa hivyo sisi wote tumetenganishwa na Mungu kwa ajili ya dhambi.
But there's even worse news about sin.
Na jambo baya sana kuhusu dhambi,
Let's read from the Bible from Romans 6:23.
tusome Warumi 6:23.
And we're just going to read the very first part of that to where there is a comma.
Tusome hapo part A.
6:23.
Yeah, just the first part of it.
Mpaka hapo kumeandikwa mauti.
Nasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Yes. And that is all that is on the card.
Na hiyo iko kwa kadi tayari.
The verse goes on and says, it says, the wages of sin is death,
Inaonyesha mshahara wa dhambi ni mauti,
but the gift of God is eternal life through faith in Jesus Christ.
ila kipawa cha Mungu ni uhai wa milele kupitia kwa Yesu Kristo.
But we'll tell them the good news in a minute using another verse.
Uwaambie kuhusu habari njema ukitumia mstari mwingine.
So just read it to the wages of sin is death.
Wasomee mpaka hapo kwamba mshahara wa dhambi ni mauti,
And just remember, just read what's on the card.
na unasoma kile ambacho iko kwa kadi yako.
And then it is important that you explain what that verse means.
Na hivyo ni muhimu kuelezea vile hiyo verse inasema,
And explain that that verse is not talking about our body dying.
Hii haielezei kuhusu kufa kwetu kwa kimwili,
It is talking about spiritual death.
inaongea kuhusu mauti ya kiroho.
See, we have a soul that will live on in one of two places.
Tuna sehemu ya mwanadamu ambayo itaishi mahali kuwili.
We've already talked about one of the places,
Na tumeongea kuhusu mahali pa kwanza,
heaven.
Ni mbinguni,
Heaven, we said, is a place of happiness and joy,
na tukasema ni mahali pa furaha,
where you're surrounded by the peace and love of God forever and ever.
Na tumezingirwa na amani na furaha ya Bwana milele.
But the other place that the soul will live on, could live on,
Na mahali pa pili ni Jehanamu,
is this other place called hell.
Ni mahali pa moto wa milele.
And hell is a place of fire and torment.
Jehanamu ni mahali pa moto na adhabu,
It's a place of darkness and suffering,
mahali pa giza na maumivu,
where the soul is punished for sin that is committed,
mahali roho ya mtu inaadhibiwa kwa sababu ya dhambi,
separated from God forever in darkness.
Na mahali pa kutenganishwa na Mungu milele.
And that is the death that this verse speaks of.
Na hiyo ndio kifo, hicho ndicho kifo kinachotajwa hapa,
And that is what sin earns us.
Na hicho ndicho kifo kinacholetwa na dhambi.
If you work, you earn money.
Na ukifanya kazi unalipwa mshahara.
When we sin, we earn this death in hell,
Wakati tumefanya dhambi, mshahara ni mauti,
separated from God forever,
tunatenganishwa na Mungu milele
in fire and torment.
Na tunatupwa motoni milele.
But see, that's not what God wants.
Na hiyo si makusudi ya Bwana.
God has a plan for us.
Mungu ako na mpango na sisi,
And you can remind the person, remember we said God loves us.
Na ukumbushe mtu huyo kwamba kumbuka, tumesema Mungu anatupenda sisi wote,
And we read about God's love and his plan in John 3:16.
Na tunasoma kuhusu upendo wa Mungu katika Yohana 3:16.
Maybe in the interest of time, you can just read it from the card. We'll just do that here. You can read it out there, but for time, we'll just keep going.
Sawa, tunaweza endelea tusome kwa kadi kwa sababu iko. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu kiasi cha kumtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
So now, after you've read that verse,
Baada ya kusoma andiko hilo,
you want to turn the card over
utageuza kadi yako
and show the person the other side.
Na umwonyeshe sehemu ya pili.
And you can see now we put Jesus on the cross.
Na hapo ndio tumeweka Yesu msalabani.
And now you just simply explain John 3:16 to the person.
Na hapo una urahisi wa kuelezea Yohana 3:16.
See, Jesus is the Son of God.
Yesu ni mwana wa Mungu,
And Jesus, God loves us so much, he sent Jesus to this earth.
Na Mungu alitupenda sana akamtuma Yesu kwa ajili yetu.
Jesus lived on this earth and he never committed sin.
Yesu aliishi duniani hii lakini hakutenda dhambi.
But even though Jesus never committed sin,
Na hata kama Yesu hakufanya